Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Naam, ndugu zangu watazamaji, karibuni katika mwendelezo wa darasa zetu, katika mwendelezo wa masomo yetu. Leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutazungumzia tafsiri za ndoto za nyoka mweupe, tafsiri za ndoto za nyoka mweupe. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naam. Ama tukianza na ndoto ya kwanza, wanasema kibaru mufassiri al-ahlami, wanawachuoni wakubwa wa tafsiri za ndoto wanasema fa inna ru'yata thubanu al-abyadi, ukimuota nyoka mweupe fil manami, usingizini, tadullu ala muhawatati alhalimi bilkathiri min alhasidina walhaqidin. Wanasema hiyo ni dalili ya kuzungukwa na mahasidi, ni dalili ya kuzungukwa na watu wanaokuchukia. Yani ukimuota nyoka mweupe ni dalili ya kwamba umezungukwa sana na watu wanaokuchukia na watu wanaokuhusudu. Kwa hivyo jitahidi sana kufanya dua, Mwenyezi Mungu akukinge na shari za hasidi idha hasada, anapohusudu. Naam. Ndoto ya pili wanasema tarmuzu ru'yatu thubanu al-abyadi wa qatluhu. Wanasema ukiota umemuua nyoka mweupe, ukiota umemuua nyoka mweupe fil manami, usingizini, wanasema hiyo ni dalili ila anna alhalima, ya kwamba wewe uliyeota saufa yatakhallasu min amrin yazajuhu, Mwenyezi Mungu atakuondosha, yani utatoka katika jambo ambalo linakusumbua sana. Kama kuna jambo linakutesa linakusumbua kwa muda mrefu sana, basi ukiota unamuua nyoka mweupe, hiyo ni ishara ya kwamba utatoka katika jambo hilo ambalo linakusumbua. Yazaajuhu, yani linakusumbua. Naam. Ndoto ya tatu anasema mushahadatu alhalimu anna thubana abyadin yutariduhu, ukiota nyoka mweupe anakufukuza. Yani unafukuzwa na nyoka mweupe, walakin la yatamakkanu min alfirari minhu, lakini wewe yani kila ukijitahidi kumkimbia unashindwa, kila ukijitahidi kumkimbia unashindwa. Anasema mina ru'ya allati tadullu ala wuqu'i rai, hiyo ni katika ndoto ambazo zinajulisha yani wewe uliyeota utaingia fi azimati shadida, katika mgogoro mkubwa sana. Hiyo ni dalili ya kwamba utaingia katika mgogoro mkubwa sana, sawa'un ma'al ahli wal asdiqa. Aidha mgogoro huo utakuwa baina yako na wake zako au itakuwa baina yako na marafiki zako, au hata kazini. Yani unaweza ukaingia katika mgogoro mkubwa sana kwa upande wa kazini. Naam. Ndoto ya nne anasema mushahadatu ru'yatu thubani al-abyadi almunaqitu, ukiota yani ukimuota nyoka mweupe mwenye nukta, mwenye mabaka mabaka, lakini ana mabaka meusi, fil manami, usingizini, anasema min akhtari ru'ya, hiyo ni katika ndoto ya hatari sana. Hiyo ni katika ndoto ya hatari sana, allati yashhaduha alhalimu fi manamihi, ambayo mtu kama ataiota basi ajue ameota ndoto mbaya. Kwa nini? Kwa sababu ndoto hiyo tadullu ala inghimasi rai fi bahri min alhumumi wal mashakilu, kwa sababu ndoto hiyo ni dalili ya kwamba wewe uliota utazama katika bahari ya matatizo, bahari ya mashaka, bahari ya tabu, bahari ya wasiwasi. Yani maisha yako yatakuwa ya tabu, ya matatizo, ya mashaka wa ila madhalika. Ama anasema tuathiru ala majri hayatihi fi shatta majallati alhayatiya, ambayo hiyo inaashiria kwamba utaathirika, yani utapata matatizo katika harakati zako za kimaisha, katika hali mbalimbali, yani katika hali mbalimbali za harakati za maisha yako, basi utakutana na tabu. Aidha upande wa kazini unaweza ukapoteza kazi, au unaweza ukamkosa mmoja kati ya watoto wako, yani afradi usratihi, kati ya watoto wako mmoja anaweza akafariki dunia. Hiyo ni ndoto ya nne kama tulivyosema. Naam. Ama ndoto ya tano wanasema mushahadatu thubanul abyadi saghir fil manami, ukimuota nyoka mweupe mdogo usingizini. Mina ruya allati tadullu, hiyo ni katika ndoto ambazo zinajulisha taarudhi rai, kuwemo hatarini wewe uliyeota, lilkathiri min almashakili, ya kwamba utaingia katika matatizo mengi sana. Kadhalika fahiya dalala, lakini pia hiyo ni dalili aidan pia ala wujudi shakhsin khabithi fi hayati alhalim, kwamba kuna mtu muovu sana unaamiliana naye, upo naye karibu katika maisha yako, ambaye huyo mtu anajaribu kukuvuta wewe ili uelekee pamoja naye katika njia iliyopotea, katika njia iliyopotea. Naam, hiyo ni ndoto ya tano. Hiyo ni ndoto ya tano ndugu zangu watazamaji. Ama ndoto ya sita, wanasema wanawachuoni, mushahadatu alhalimu annahu yafirru hariban min athubani abyadhi, anasema ukiota unamkimbia nyoka mweupe, ukiota unamkimbia nyoka mweupe fil manami, usingizini, mina ruya tayyiba, anasema hiyo ni katika ndoto nzuri, allati tubashiru rai, ambayo inakubashiria wewe uliyeota, bitakhallusi min azmati su'ba jidda, su'batan jidda, kwamba utatoka katika mgogoro mgumu sana, utatoka katika mgogoro mgumu sana. Kana tajaluhu yaishu fi fitratin min adami alistiqrar walhuzni shadidi, mgogoro ambao ulikuwa unakufanya unaishi maisha ambayo hayana amani na maisha ya huzuni kubwa sana. Basi utatoka katika mashaka kama hayo kama utaota utaota unamkimbia nyoka mweupe. Hiyo ni ndoto ya sita ndugu zangu watazamaji. Ama ndoto ya saba wanasema lau raa alhalimu ladaghatu thubani alabyadhi fi qadamihi, ukiota nyoka mweupe amekuuma katika kisigino chako, tushiru ru'yatahu tilka, inaashiria ndoto yako hiyo, ila wujudi ahadi alashkhasi almuqarrabina ilayhi walladhina yahqiduna alayhi bidarajatin kabira. Hiyo inaashiria kwamba kuna mtu wako wa karibu sana anakuchukia kiasi kikubwa sana, anakuchukia sana. Ukiota nyoka mweupe amekuuma katika kisigino chako, hiyo ni ishara ya kwamba ahadul ashkhasi almuqarrabina ilaihi, mmoja kati ya watu zako wa karibu, basi anakuchukia bidarajatin kabira, kwa kiasi kikubwa sana. Hiyo ni ndoto ya saba. Ama ndoto ya nane, ndugu zangu watazamaji, wanasema wanawachuoni lau raa alhalimu thuban yaldaghu shakhsun akhar, ukimuota nyoka mweupe anamuuma, anamng'ata mtu mwingine, sio wewe, hakung'ati wewe, anamng'ata mtu mwingine. Anasema fataulu ru'yatahu tilka, inaashiria ndoto yake hiyo mtu huyo, bihuduthi aladidi min almushkilati almukhtalifa allati satahduthu fi hayati alhalim. Hiyo ni ishara ya kwamba Utatokezewa na matatizo mbalimbali katika maisha yako, utatokezewa na matatizo mukhtalifa allati satahduthu fi hayati alhalim, ambayo yatakutokezea katika maisha yako. Hiyo ni ndoto ya nane. Ndoto ya tisa, ndugu zangu watazamaji, wanasema wanawachuoni, lau raa alhalimu dharbahu, akiota mtu anampiga. Lau raa alhalimu dharbuhu dharbata lithubani, akiota mtu anampiga nyoka alabyadhi, nyoka mweupe, fil manami, usingizini, fayadullu dhalika, ni dalili ala annahu, ya kwamba sayatamakkanu min ataghallubi ala kafati a'daihi. Hiyo ni ndoto nzuri, kwa sababu hiyo inaashiria kwamba utawashinda maadui zako wote, waman yakrahunahu fi hayatihi, na wanaokuchukia katika maisha yako utawashinda kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataakidu ala annahu, na hiyo ni dalili ya kwamba wewe uliota, lan yaghlubahu ahad, hakuna yote atakayeweza kukushinda, minhum, miongoni mwao, fi ayi wakti min alawqati, katika wakati wowote hakuna atakayekuweza. Faala man yara dhalika an yatafaalu khaira, basi an yatafaala khaira, basi ukiota ndoto kama hiyo ukiamka unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hiyo ni ndoto ya kheri. Ama ndoto ya kumi, ndugu zangu watazamaji, wanasema ulamau wanasema lau raa alhalimu tanawuluhu lahmi thubani almatbukh, anasema ukiota unakula nyama ya nyoka aliyepikwa, fil manami, usingizini, fatarmuzu ru'yatahu tilka, wanasema ndoto hiyo ni ishara ila husulihi ala alkathiri min alkhairi warizqi fi hayatihi, hiyo ni ishara ya kupata kheri nyingi na riski nyingi katika maisha yako. Wa bushra, na hiyo ni bushra, ni ndoto nzuri kabisa ambayo haina mashaka katika mustakbali wake. Katika mustakbali wake maana yake kwamba satakunu asada ma yakunu alaihi, maana yake utakuwa katika maisha mazuri zaidi ya hayo ambayo uko hivi sasa. Ukiota unakula nyama ya nyoka mweupe, hiyo ni ndoto nzuri kwa tafsiri za wanawachuoni wakubwa wa ndoto. Wallahu a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.